Naomba wote mtoke.
Kwa kipindi cha wiki nzima, wakazi wa mkoa wa Kagera wamekuwa katika huzuni mkubwa baada ya kumpoteza Mhashamu Baba Askofu Timanywa ambaye alipoteza maisha.
Wana taratibu zao za kuja, watakapokuja watawaondoa. Na hapo walipo naona tayari wako viongozi wa dini.
Na hapa nipo na Askofu Methodius Kilaini, ambapo kwa ufupi nataka kujua, je, ratiba ikoje kwa sasa kuelekea mazishi ya mpendwa wetu Baba Askofu?
Sawa. Nawaomba kabisa msije mkasumbuka hapo baadaye. Tangazo kwa wale ambao mko nje ya kanisa, mapadre wote, watawa wote, baba askofu anawakumbusha kuwa muda wa kutoa heshima za mwisho ni sasa.
Kwa kweli kwa ajili ya mazishi Baba Askofu tumempokea jana, marehemu tumempokea jana kuanzia kule Kyamyorwa, tukaja pale Kagondo, Kijwire, tukaja mpaka pale Kyetema, ndio tukaanza maandamano tukamfikisha hapa.
Hatutakuwa na muda mwingine hapo baadaye. Na kwenu mlioko ndani ya kanisa bado tunaendelea kumwombea.
Na jana tukasali misa ambayo niliongoza mie, alafu na sala za usiku, na tukakesha tunasali pamoja naye.
Inama tu inatosha ili tuweze kwenda haraka, watu ni wengi sana. Sala nyingine tutasali kwa pamoja.
Leo ndio tunaona wanafanya heshima za mwisho, na tukifika saa 4 hapo tunaanza kutoa rambirambi, ili wale walio na rambirambi tuzimalize mapema kati ya saa 4 na saa 5, na saa 5 ndio tuanze ibada rasmi ya sadaka takatifu ya misa ya kumwombea, alafu na vile vile mazishi yenyewe.
Inama tu inatosha, nawaomba inama inatosha, tunakwenda.
Nyie kama kanisa, labda mnataraji viongozi gani wa serikali ambao watashiriki katika mazishi haya?
Walau ndio na uhakika mpaka sasa tuna mkuu wa mkoa ameshafika, ametuambia anakuja, wabunge wote wa hapa wanakuja, vile vile wakuu wa wilaya wote wanafika, alafu na viongozi wengine ambao ni wa mkoa kama RPC na wengine wote. Sasa katika kutoka taifani ndio tunangojea tupate nani anakuja kumwakilisha rais au rais mwenyewe kama
Tunaomba tuongeze mwendo katika kutoa heshima zetu za mwisho pamoja na mchango misa.
Mwisho kabisa, wasifu wa marehemu Mhashamu Baba Askofu ukoje?
marehemu askofu. Ni kwamba alikuwa mtu wa watu, ndio kitu cha kwanza kabisa ambaye kila mmoja aliweza kumfikia, na kwa muda wa miaka 39 ambaye ameliongoza hili jimbo alikuwa anaonyesha upendo wa kujali, iwe walei, iwe mapadre, iwe nani, kila ukimwendea mnamaliza shida yenu pamoja. Na ukianza na ukiwa unafanya kazi anakupa nguvu ufanye kazi. Hakukatazi afanye nini, ila anakupa nguvu, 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 anakuhamasisha ili kila mmoja katika sehemu alipo aweze kufanya kazi. Licha ya mambo mengine ambayo afanya, kwa mfano mojawapo ni kuboresha hii katedrali yetu, mnaiona jinsi ilivyo nzuri, ambayo ya kardinali yeye akaja kaiboresha vizuri sana, na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvifanya, lakini hasa unyenyekevu wake, kujitoa kwa watu na kuwa mscout kweli.
Nipo na Askofu Methodius Kilaini ambaye ni askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba Katoliki. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kinajiri hapa katika kuelekea safari ya mwisho ya Mhashamu Baba Askofu.
Tunaomba viongozi waliokuja kuwakilisha parokia zao kutoka parokiani.
Kutoka Bukoba, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.